Media. Bado tuko maeneo ya Kariakoo na hapa nipo na mashabiki wa Simba Sports, lakini kulia kwangu niko na shabiki ambaye kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani alikuwepo pale na yeye alivaa Kisudani akiwakilisha Al Hilal na kwamba alikuwa akisupport Al Hilal ya kule nchini Sudani. Yote aliyoyafanya imetokea opportunity bana, amepata nafasi ya kualikwa na rais wa nchini Sudan kwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal tarehe 17 katika uwanja wa Khartoum kule nchini Sudani. Hii opportunity ilikuwaje kwanza mpaka yeye akatafutwa na rais wa Sudani mpaka taarifa zinamfikia? Nini amekiamua mpaka sasa? Vipi kwa upande wa familia ilikuwaje baada ya kuwapa taarifa hizi? Mimi ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Mzee wa Salut alihusika moja kwa moja kwenye hatua hiyo ya mzee baba hapo kutafutwa na rais wa Sudan. Mambo mzima?
Poa, mi mzima, sio wewe?
Safi. Jina lako?
Naitwa Idi Asmani Boli.
Idi Asmani, shabiki wa Simba Sports.
Ya shabiki wa Simba Sports.
Unakumbuka ni mara ngapi umeshafika Benjamin Mkapa kuishuhudia timu yako?
Mara nyingi sana
Mara nyingi sana. Kwa upande wa kuisupport Young Africans au Yanga inapocheza na mpinzani yoyote, mara ngapi?
mara nyingi pia napo nilikuwa naenda kuangalia Yanga inapocheza na timu pinzani. Lakini
Na ulikuwa kuisupport Yanga.
kusupport, una support lakini sio kwenye kivile, kwa sababu kwa wao matendo yao ambao walikuwa wanatufanyia sisi, unakosa uzalendo kusema kweli.
Unakosa uzalendo. Kwa hiyo mechi ya juzi na wewe ukaamua uwe Sudani.
Yani kwa jinsi ambavyo wao wanavyofanya na walivyokuwa wanafanya kipindi cha nyuma baada ya Ibenge kuingia hapa kucheza na Simba, kwa kweli nilikosa uzalendo kuweza kusapoti Yanga.
Ulivaa kama wa Sudani ambavyo wanavaa, ulivaa kilemba fresh. Ile idea nani alikupa kwanza kabla ya kuelekea huko kwingine?
Ile idea niliweza kushauriana na mdogo wangu. Mdogo wangu huyu ndo tuliweza kushauriana, yeye alisema atavaa kanzu. Umeona bwana, mimi nilisema nivae kilemba na jezi, umeona, kuashiria Msudani ambaye naishi Tanzania. Umeona bwana, ndio maana ukaona nimevaa kilemba nikagonga na jezi yangu ya Simba. Umeona, kwa hiyo nikaenda, ni idea ambayo tuliipanga mimi na mdogo wangu.
Amna kamera zikakunasa, Msudani anaishi Bongo.
Ya, kamera bahati nzuri kaninasa Msudani ambayo naishi Bongo.
Kwa matokeo ya sare wewe uliyafurahia kama Msudani unaishi Tanzania?
Ya, niliyafurahia kwa sababu kutokana na vitendo kama ninavyokuambia, vitendo ambavyo Yanga alivyokuwa anavifanya kipindi cha nyuma, basi matokeo yale kwa yule yule mtu ambaye alikuwa anamfanyia kumsapoti anawaadhibu katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo nilijisikia furaha kutokana na matokeo ambayo niliyoyapata.
Ilikuwaje mpaka hatimaye unatafutwa na rais wa Sudani kwamba unapata mwaliko wa kwenda kushuhudia mechi ya Young Africans na Al Hilal kule nchini Sudani kwenye uwanja wa Khartoum?
Taarifa nimezipata kupitia mitandao ya kijamii, lakini mpaka sasa hivi hazijanifikia official kutokana bado sijapata simu yoyote aidha kwa rais wa Sudani na wa Al Hilal au viongozi wangu wa Simba, lakini nilizipata taarifa. Baada ya kuzipata taarifa nilijisikia furaha. Umeona bwana, furaha niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa. Umeona, unajua unapopata mwaliko kutoka hapa kwenda Sudani kuiangalia mechi ya marudiano Yanga dhidi ya Al Hilal, hiyo ni heshima kwangu, na kwa mimi na ninavyoona huu mwaliko ni kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania, ni kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Nimeshazoea tu hapa Tanzania, aidha Simba inampa mwaliko mtu kutoka wapi, Kigoma au Mwanza, inakuja inawapa waaliko, lakini kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hii ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilijisikia faraja kubwa kupata mwaliko huo, kwa sababu naamini nilipata heshima, na heshima ambayo nilioipata baada ya kushabikia lile goli na kupiga saluti nyingi, basi rais itakuwa imemgusa kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Pengine kile ulichokifanya kwamba ngoja nivae kilemba niende zangu mimi nikae Msudani ninaishi Tanzania, ulitegemea itazaa matokeo haya au matunda haya ambayo sasa hivi hapa tunayazungumza?
Hapana, mimi nilichukulia kawaida tu, lakini baada ya kutokea hivi ndo naona kweli imekuwa hivi. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyoenda, nilienda tu kwa ajili ya kwenda kuiangalia mechi na sikutegemea kama kitatokea hichi ambacho kinachoendelea kwa sasa.
Mara ya kwanza unaitaarifu familia kwamba jamani, kuna tetesi huko mtandaoni kwamba nimepata mwaliko kwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal kule Sudan katika uwanja wa Khartoum. Familia au mke alizipokeaje hizi taarifa kwanza?
Familia yangu mimi ilipokea taarifa hizi kwa furaha, kwa sababu jambo jema ili, sio jambo baya. Umeona, kwa hiyo walilipokea, wanajua mimi napenda mpira, umeona, ni shabiki wa mpira. Kwa hiyo kwa taarifa na wao wenyewe huwa nikihudhuria katika mechi huwa wanapata bahati kuna mechi nyingine kuniona. Kwa hiyo jambo hili hawajastuka sana kuzipata taarifa hizi, na wao wamelipokea kwa furaha. Umeona bwana, amenitakia kila la heri kama safari itakuwa imetokea.
Umeshafanya prosesi zozote pengine za kupata ule mwaliko official, kwa sababu unasema bado hujapokea simu yoyote kutoka kwa viongozi au Al Hilal au hiyo yani official ule mwaliko, ukiachana na hizi taarifa za mtandaoni?
Mpaka sasa hivi sijafanya process yoyote kwa sababu bado sijapata official. Umeona, nasubiri taarifa kutoka kwa viongozi wangu, umeona, viongozi wangu ambao wao ndo wanajua kunipa mimi mwanga inakuwaje juu ya safari yangu. Kwa hiyo ninapopata taarifa itabidi niweze kufanya process hizo ambazo zinaweza kunipeleka Sudan.
Umezungumza na viongozi wa Simba jambo lolote kuhusiana na hii issue?
Hapana, bado sijazungumza nao.
Ila una mpango huo?
Mpango wa kuweza kuzungumza nao, wao ndo wamepewa kazi ya kuweza kunitafuta mimi. Kwa hiyo ina maana taarifa hizo wanavyoziona.
Ina maana wao walipewa jukumu kwamba huyu mtu tunamhitaji.
Lakini kwa mimi sijafikiria bado kuweza kuwatafuta viongozi wangu. Umeona, wao ndo wanajua kama litakuwa zuri, aidha wanitafute, kama litakuwa sio zuri basi tutaangalia hata mechi yetu ambayo hii ipo.
Endapo utapata nafasi ya kwenda, utaenda Sudani kuiwakilisha Simba au utaenda Sudani kama shabiki?
Nitakuwa Msudani.
Sudani tena? Sio kama unakuiwakilisha Simba kama mgeni mwalikwa kwenye mechi kubwa.
Haichezi Simba, inacheza Al Hilal dhidi ya Yanga. Naenda kama nikiwa Msudani.
Kama Msudani ambaye ametoka Tanzania amepata mwaliko rasmi. Tunashuhudia viongozi wakialikwa pia Simba kwenye mechi tofauti tofauti.
Viongozi wanaalikwa, lakini wao ni viongozi na wanapoenda wanawakilisha uongozi wao kwenye taasisi, lakini mimi sina taasisi ambayo nao iwakilisha. Kwa maana hiyo napoenda pale kwenye ule mwaliko, nimekumbuka nimealikwa na kiongozi wa Al Hilal. Kwa hiyo siwezi kwenda kama shabiki wa Simba, nitaenda kama shabiki wa Al Hilal ambaye ni Msudani na naishi Tanzania.
Kwenye mchezo huo unaiona nafasi ya Yanga kutinga katika hatua ya makundi kunako Klabu Bingwa Barani Afrika?
Hapana, nafasi hiyo siwezi kuiona.
Kwa nini?
Kwa jinsi ambavyo mechi ya awali nilivyoweza kuiangalia, jinsi ambavyo Yanga na Al Hilal ambavyo walivyokuwa wanacheza, unaonekana kabisa ni mchezo ambao Al Hilal ameutawala kwa kiasi kikubwa. Ikiwa kwa hapa Benjamin wameutawala kwa kiasi kikubwa, unavyofikiri wakiwa nyumbani kwao inakuwaje? Kwa hiyo ndio maana naona sioni nafasi kama Yanga anaweza akasogea mbele kwenye michuano hii.
Umepata nafasi ya kualikwa, unatamani kwenda? Au imetokea mimi hata sitamani, mimi hata sijataka?
Yaani kwa fursa hii ambayo iliyojitokeza, hakuna Mtanzania ambaye anaweza kukataa. Hakuna hata mmoja, kwa sababu hii ni fursa. Unajua unapotoka sehemu kwenda sehemu pia nao pia ni fursa, na unaenda kule unaenda kujifunza. Unajifunza vitu mbalimbali, umeona, na ina maana unaenda nchi, unatoka Tanzania, unaenda kuona maisha ya Sudani hapo vipi. Kwa hiyo ni fursa ambayo sitoweza kuikataa. Moja kwa moja mimi nipo tayari kwenda.
Uko tayari kwenda?
Yeah.
Ngoja tusikie neno kutoka kwa mdogo wako. Eti kaka, mambo?
Poa, mambo mzima kabisa.
Safi, mzima. Amezungumza vingi ya ndugu yako, rafiki yako ambaye ulikuwa naye kwenye mechi. Una lipi la kumshauri kutokana na fursa ambayo imetokea? Ingekuwa wewe ungeiacha?
Kwangu mimi siwezi kuiacha, na yeye hata yeye mwenyewe alizungumza kwamba hii fursa ni mara chache sana kutokea. Mimi toka nianze kushabikia mpira sija kuona mtu yoyote anapata mwaliko kwenda Sudani au kwenda nchi nyingine yoyote kisa kama shabiki. Ehe. Kwa hiyo mimi binafsi nimechukulia kitu kizuri sana kwa ndugu yangu kupata fursa hiyo, na namwombea dua kama dili itakamilika aende akawakilishe na akapate changamoto za kule, aone bana kule kuko hivi na hivi na hivi, kubadilisha mazingira. Si unajua anaweza akafika kule akapata madili mengine, sababu amesupport Sudani pale alipo. Kwa hiyo rais wa kule amemuona. Yeah.
Shukrani sana.
Na?
Mzee wa saluti.
Yes.
Rafiki yako bana ulikuwa naye kwenye mechi siku ile.
Bila shaka hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya kuomba dua.
Na nafasi ikapatikana.
Ya alhamdulillah, inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab. Hakika Mwenyezi Mungu anampa kila amtakaye kwa hesabu yake iliyotimia yeye. I think ni nafasi yake, Ya, nafikiri uongozi utaangalia, watapima cost na benefit ipo wapi.
Panapo majaliwa
Yeah, of course kama itawezekana.
Alivyowakilisha huku Msudani ambaye yuko Tanzania.
Yeah, of course. Yeah.
Shukrani sana.
Haina shida.
Mtazamaji wa Ayoma Media, tulikuwa na shabiki wa Simba ambaye yeye alikuwa katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa akisapoti Al Hilal. Anasema yeye siku hiyo alikuwa ni Msudani ambaye anaishi Tanzania. Bahati nzuri tu Mungu akikupangia jambo basi linakuwa kweli, na riziki yako kama ipo ipo tu. Ametafutwa na anatakiwa kwenda kule nchini Sudan kushuhudia mchezo wa marudiano ya Young Africans dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Khartoum. Pengine ni nafasi adhimu anaipata shabiki huyu wa Simba kutokea nchini Tanzania. Tumezungumza naye, ameeleza mengi sana kuhusiana na safari hiyo, namna ambavyo anatamani, namna ambavyo alipokea taarifa hizo. Anafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba anatimiza hizo ndoto ambazo pengine hakuwahi kuziota, hakuwahi kuwaza kwamba siku moja atapata mwaliko azimu wa kufika nchini Sudan. Mimi ni Zaina Mohamed, Juma kamera ni Bruno Kalolela.